Ya Haki ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki imeliondoa ombi la kesi inayopinga muungano wa Tanganyika na Zanzibar kusikilizwa visiwani Zanzibar kutokana na walalamikaji kutokidhi matakwa ya kisheria sawa na ombi lao. Kesi hiyo ambayo imefunguliwa na Wazanzibari 40,000 imewakilishwa na Rashid Salum Adi, Khamis Hassan Hamad na Suleiman Mustafa, ikisimamiwa na majaji watatu Charles Nyawelo, Fakihi Jundu na jaji kiongozi Monica Mugenji aliyesoma maamuzi ya hukumu hiyo. Kwa upande wake, naibu mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliweka pingamizi hoja za walalamikaji akieleza kwamba kesi kuhamishiwa Zanzibar si jambo la msingi na kwamba vyombo vya habari kupewa nafasi ya kuripoti kesi hii halikuwa jambo la maana kuletwa mahakamani.
Kesi hii ilikuwa inahusisha upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na upande wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano kuchallenge uhalali na kuendelea kuwepo kwa muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar ambao uliasisiwa mwaka 1964. Upande wa pili ulikuwa ambao ni walalamikaji, kulikuwa kuna watu 40,000 wakiongozwa na Rashid Adi. Tunaishukuru sana mahakama kwa namna ambavyo imetenda justice kwa application yao ambayo waliileta ikiwa ina masuala manne. Moja lilikuwa kwamba kesi hii kuhamishiwa Zanzibar, lakini jingine walitaka audience kwa maana ya vyombo vya habari viweze kufanya follow up na kurusha taarifa zake. Lakini jambo jingine muhimu, na tunaona kwamba vyombo vya habari havizuiliwi katika jambo hili, kwa hiyo hatukuona kwamba ni issue ambayo wao walikuwa waiombe. Lakini jambo jingine walikuwa wanataka international bodies ziweze kuingilia jambo hili, wakati international body hizo amba sio sehemu ya mahakama hii. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapinga hiyo application yao kwa ujumla wake, lakini pia inaonekana kwamba wanaihangaisha hii mahakama na kuisumbua kwa sababu all procedures za kufaili ile application yenyewe hazikuwa zimekuwa followed, na hizo ndo zilikuwa hoja zetu kwa mahakama hii, na tunashukuru mahakama kwa imefanya justice na hii application yao imekuwa struck out. Kwa hiyo tunasubiri kingine ambacho kitatokea kwa ajili ya kuja kusikiliza hiyo main reference, lakini application yao hii imekuwa struck out, na kwa maana hiyo haikuwa na uhalali, haikufuata vigezo vya kisheria, na tuliweka hizo hoja zetu, majaji wametusikiliza na wametoa ruling yake leo hii, na sisi tumemaliza hilo jukumu letu ambalo serikali imetuelekeza kuja kusimamia jambo hili. Kwa hiyo swala hili limekuwa struck out.
Kwa upande wake, kiongozi wa Wazanzibari hao waliokwenda mahakamani Rashid Salum Adi amesema kwamba wameridhishwa na mwenendo wa mahakama na kwamba sasa watumia nafasi hii kurekebisha makosa yaliyokuwemo awali kwenye kesi yao.
Kimsingi ni kwamba leo tumekaa katika mahakama, lakini kuna makosa kidogo kupitia upande wetu ambayo ilikuwa kuna document moja ambayo ilikuwa inahitajika lazima sisi tuiwasilishe kotini, hiyo tulichelewa kuiwasilisha. Kwa hivyo kimsingi mahakama leo imechukua uamuzi wa kwamba ombi letu hili la kwamba kesi ikasikilizwe Zanzibar, kwanza mahakama imeliondoa. Na kwetu sisi tumepokea maamuzi ya mahakama kwa uzuri tu na kwa furaha, kwa sababu bado huu ndio mwanzo wa safari, lakini kwa sababu swala la msingi mbele lipo, kwa sababu tuna ombi jingine na pia tuna hiyo kesi ya msingi, na pia vile vile katika njia za kisheria tunazo njia ambazo tunaweza kufanya kwamba ile ombi pengine tukalirejesha tena kotini kwa mujibu wa sheria ilivyo.
Jambo la kuzingatiwa hapa ni kwamba kesi ya msingi ya kupinga uhalali wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar bado ipo pale pale na kwamba baada ya kufanya marekebisho katika ombi la awali la kutaka kesi hiyo Zanzibar, huenda kesi rasmi ikaendelea. Walalamikaji wana siku 14 kuanzia sasa kuwasilisha upya hoja zao wakiwa wamezirekebisha, ikiwa wanataka kesi hii isikilizwe visiwani Zanzibar.
Usiache kusubscribe channel yetu YouTube Zaima TV, Twitter ni Zaima TV. Usiache kulike Facebook page yetu Zaima TV pamoja na Instagram Zaima TV.